Inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah 12 shahran fi kitabillah, idadi ya miezi kwa Allah ni miezi 12 katika kitabu cha Allah siku Allah alipoumba mbingu na ardhi. Minha arba'atun hurum, katika miezi hiyo 12 kuna miezi minne mitukufu. Dhalika ad-dinul qayyim, hiyo ndiyo dini iliyo sawasawa. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu kwa kufanya maasi katika miezi hiyo. Waqatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin, wapigeni washirikina nyote kama wao walivyokupigeni wote, jueni kwamba Allah yuko pamoja na wenye kumcha. Sheikh Abdul Rahman As-Sa'di rahimahullah katika tafsiri ya aya hii akifasiri miezi hiyo minne mitukufu, qal wa hiya rajabul fard wa dhul qa'da wa dhul hijja wal muharram, ni mwezi huu wa Rajab ulio peke yake na Dhul Qa'da na Dhul Hijja na al-Muharram, miezi mitatu iliyofuatana. Yaqulu rahimahullah, summiyat huruman liziyadati hurmatiha wa tahrimi alqitali fiha, miezi hii imeitwa miezi mitukufu kwa ziada ya utukufu wake miezi hii minne, na pia uharamu na kuharamishwa vita katika miezi hii mitukufu. Anaendelea alimamu Sa'di rahimahullah anapofasiri qauluhu ta'ala, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu nafsi zenu kwa kufanya maasiya katika miezi hiyo. Qala yahtamilu an yauda adh-dhamiru ila 12 shahran, inawezekana kuwa dhamiri hii fihinna inarejea kwenye miezi yote 12 kwamba msifanye maasi katika miezi hiyo. Yahtamil an yauda adh-dhamiru ila 12 shahran, kwamba miezi yote 12 msizidhulumu nafsi zenu kwa kufanya maasi. Pia akasema wayahtamilu an yauda adh-dhamiru ila al-arba'ati ashhur, inahtamil na kuwezekana kwamba dhamiri hii fihinna inarejea kwenye miezi minne mitukufu, kwa sababu adh-dhulmu fihinna ashad, kufanya maasi katika miezi hii minne mitukufu ni zaidi, maasi hayo yanakuwa makubwa zaidi. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anatutahadharisha kufanya maasi katika miezi hii minne mitukufu kama ilivyo tahadhari yake ya kufanya maasi wakati wowote na mwezi wowote katika miezi 12. Ndugu zangu Waislamu, mwezi huu wa Rajab umeitwa jina hili Rajab min at-tarjib, inatokana na neno tarjib wa huwa ta'dhim. Tarjib ina maana ta'dhim, kuadhimisha. Wasummiya bidhalik lianna ahla aljahiliya kanu yu'adhimuna hadha ash-shahr, watu wa kijahilia walikuwa wakiuadhimisha mwezi huu wa Rajab mpaka wenyewe wakaharamisha vita katika mwezi huu. Idhan umeitwa Rajab min at-tarjib wa huwa at-ta'dhim. Pia mwezi huu unaitwa Rajabu Mudhar, unaitwa Rajabu Mudhar kama alivyoutaja Mtume sallam katika hadithi ya Abi Bakra, ameuita Rajabu Mudhar kwa sababu kabila la Mudhar katika makabila ya washirikina makafiri walikuwa wakiuadhimisha sana kuliko wenzao wengine, ukaitwa mwezi huu Rajabu Mudhar. Pia mwezi huu unaitwa Rajabul Asam. Rajabul Asam, wanasema kwa nini umeitwa hivyo? Limadha? Liannahu la yusma'u qa'qa'atu silahi lilqital, kwa sababu haisikii sauti ya silaha kwa ajili ya vita mwezi huu wa Rajab, ukaitwa Rajabul Asam, mwezi wa Rajab ambao hauna vita. Ndugu zangu Waislamu, Mwezi huu wa Rajab ni katika miezi mitukufu minne. Waislamu tunatakiwa tujitahidi kufanya amali njema katika mwezi huu, bali katika miezi yote 12, lakini mwezi huu ni zaidi. Pia kama tunavyojitahidi na kujiepusha na maasi katika miezi yote, pia mwezi huu tunatakiwa tujiepushe zaidi na maasi, kwa sababu ni katika miezi mitukufu. Ndugu zangu Waislamu, utukufu wa mwezi huu haina maana kwamba ni sunna kufunga mwezi huu wa Rajab wote au baadhi ya siku. Utukufu wa mwezi huu hauna maana hiyo, na hii ni kwa sababu Dhulqaada ni katika miezi minne mitukufu na hakuna sunna ya kufunga sana katika mwezi wa Dhulqaada. Naam, mwezi wa Muharram umekuja hadithi nyingi kuonesha kwamba ni mwezi mtukufu na ni sunna kufunga, kwa sababu ndiyo saumu bora baada ya mwezi wa Ramadhan, ni shahrullahi almuharram kwa saumu ya sunna bora baada ya mwezi wa Ramadhani. Faradhi ya mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa Muharram, ndiyo saumu bora kufunga siku nyingi za mwezi wa Muharram. Lakini mwezi wa Dhulqaada, mwezi wa Rajab, hakuna sunna ya kufunga siku nyingi za mwezi huu. Naam, sunna zinazoendelea za kila mwezi, za kila wiki zipo, lakini hakuna kwamba ukifunga mwezi huu wa Rajab basi saumu yako inakuwa na thawabu nyingi kwa sababu ya utukufu wa mwezi huu. Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah, Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali rahmatullahi alayhi yaqul: lam yarid fi fadli shahri Rajab wala fi siyamihi wala fi siyami shay'in minhu muayyan wala fi qiyami laylatin makhsusa fihi hadithun sahihun yasluhu lilhujja. Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullah anasema haijakuja hadithi yoyote inayoelezea fadhila za mwezi wa Rajab na kufunga mwezi huu au kufunga baadhi ya siku za mwezi huu au kufunga siku maalumu ya mwezi huu au kufanya ibada usiku maalumu katika mwezi huu wa Rajab. Hakuna hadithi yoyote sahihi inayofaa kuitolea hoja. Kadhalika mwezi huu wa Rajab pamoja na utukufu wake ni katika miezi minne mitukufu, lakini hakuna tukio lolote la kihistoria lililotokea katika mwezi huu wa Rajab. Hakuna tukio lolote kubwa la kihistoria lililotokea katika mwezi huu wa Rajab. Wanasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alizaliwa usiku wa mwanzo wa mwezi huu wa Rajab. Usiku ule wa mwanzo wa mwezi wa Rajab ndipo alipozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio kweli, hakuna hadithi sahihi inayosema hivyo. Pia wanasema kwamba mwezi huu wa Rajab ndipo alipopewa utume Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam tarehe 27 au 25. Wanadai kwamba ndiyo siku ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa utume. Sio sawa, sio sahihi, hakuna hadithi yoyote inayoeleza hivyo. Kwa hiyo hakuna tukio lolote kubwa la kihistoria la Uislamu lililofanyika katika mwezi huu wa Rajab. Tukio kubwa na muujiza mkubwa wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, muujiza ambao unaonesha fadhila kubwa za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko mitume wengine, tukio la Isra na Mi'raj. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutolewa kutoka Makka, Masjidil Haram, mpaka Masjidil Aqsa Palestine kwa usiku mmoja, halafu kupandishwa kutoka Baitul Maqdis mpaka kupelekwa mbinguni usiku huo huo. Ni tukio la haki, ni tukio la kweli. Kwa aya Allah subhanahu wa ta'ala, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil haram ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu. Ni tukio la haki la kweli, limethibitishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na hadithi nyingi sahihi, na anayepinga tukio hili ni kafiri. Tukio hili halikutokea katika mwezi wa Rajab. Tukio hili adhim, haditha adhima, Na muujiza mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam unaothibitisha ukweli wa utume wake Mtume sallallahu alaihi wasallam lilitokea, lakini halijatokea katika mwezi wa Rajab, wala hakuna hadithi yoyote inayoelezea kwamba tukio hili limetokea katika mwezi wa Rajab au mwezi wa Muharram au mwezi wa Rabi' au mwezi wa Jumada au mwezi wowote. Hakuna nukuu yoyote ya aya wala hadithi inayoelezea mwezi na tarehe na siku ya tukio lile adhima la Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakuna hadithi yoyote. Kwa linabaki ni tukio la haki, ni tukio la kweli, lakini halijulikani lilitokea mwaka gani, mwezi gani, tarehe gani, siku gani, haijulikani. Almasadir kulluha haikutaja tukio limetokea siku gani na tarehe gani, masadiri zote za sunna. Hakadha yaqulu alulama. Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah nakala an Dihya kwamba baadhi al-qussas wanadai kwamba tukio hili la Mi'raj, Mtume sallam alipopelekwa Baitul Maqdis mpaka kupelekwa mbinguni, lilitokea katika mwezi wa Rajab. Qal wadhālika kadhib, ni urongo, ni urongo kwamba limetokea katika mwezi wa Rajab, si tarehe 27 wala 26 wala 25 wala tarehe yoyote ya mwezi wa Rajab wala mwezi wowote, haijulikani. Hakuna nakli yoyote ya aya wala hadithi iliyoeleza mwezi gani, mwaka gani, siku gani, tarehe gani. Lakini lazima tuamini tukio hili kwa sababu ya aya ya Allah subhanahu wa ta'ala ya suratul Isra, na kwa sababu ya hadithi za mtume nyingi zinazothibitisha tukio hili la adhima la mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.